Hapa kama ndo mnavyoona tumeingiliwa na maji na matope, yani magodoro, vitu vimeathirika, magodoro, vitanda, yani hapa hakuna kazi, hata sehemu ya kulala tunaitafuta. Nguo zimeathirika, vyakula vyote vimelowana na maji. Yani hapa hakuna kazi. Na tope ndo kama hizi tunazoa maudongo hapa saizi, yani yamejaa maudongo ndani humu. Yani kwa kweli mafuriko haya yametuasili. Yani jamani, serikali tunaomba mtusaidie. Watoto nguo zao, vitu vyao vyote vya shuleni vimelowana na maji, uniformu, madaftari, yani hapa sielewi. Sielewi wanangu wataenda vipi shule.
Na tumeathirika mambo mengi sana, vyakula vyetu vimeharibika, ndani nguo zimeharibika na mahitaji mengine yote. Na miundo mbinu mibovu ya mifereji, mifereji miziba, mifereji haina mitaro, mitaro yenyewe miziba, makaravati hakuna. Kwa hiyo maji yanapo population inapokuwepo iko kubwa, kwa hiyo maji yote yale yanarudi yanaingia kwa wananchi. Serikali iwajibike, iende sasa ipite kila kukagua serikali za mitaa, wenye vitu vya vitongoji na washirikiane na mkurugenzi, hususani hata jana mkuu wa wilaya naye alitembea, alifanya vizuri. Mkuu wa wilaya kweli tunampongeza, aliyekuwepo barabarani aliona changamoto kuanzia kwa Shungu mpaka maeneo mengine.
Kuongeza karavati hawataki. Chanzo cha maji yanakotokea ili waangalie ni jinsi gani wanatusaidia, nayo pia inakuwa ngumu. Wao wanasimama hapa barabarani tu kuangalia hapa na kusema watu walioko eneo hili waondoke. Niambie umri kama wa kwangu huu unaenda wapi?
Unaenda wapi?
Na maji hayaanzii hapo. Ingelikuwa mto uko hapo pembeni, ningesema kwa kuwa mto uko hapa, hapa ni lazima niondoke. Lakini mto upo mbali, maji yananifuata. Kwa kweli mheshimiwa, tunaomba hilo waliangalie.
Ni mvua kubwa sana, na kwa sababu mvua kubwa na mambo matatu. Jambo la kwanza, tuchukue tahadhari. Tuchukue tahadhari kwa zile nyumba ambazo zilikuwa zimejaa maji, tusubiri wataalamu ambao wanapita leo, Haji na timu yake na watu wa Red Cross ambao wamefanya kazi kubwa sana, pige makofi sana Red Cross. La kwanza. Jambo la pili, tutaendelea kutoa msaada kwa wale ambao ni wahitaji wakubwa zaidi kuliko mwingine, chakula na maeneo mengine. Tunaenda kuomba misaada mingine, kuna wengine wanapoteza magodoro, tutaenda kuangalia, tutafanya uhakiki. Mwingine anapoteza godoro hana, hiyo itafanyika. Na kuja kupewa kwa wakati tofauti tofauti. Lakini jambo la kwanza ni uhai, upate chakula.
Mpaka sasa tupo katika hali salama kutokana kwamba jua linawaka na siku ya leo mvua hakuna kwa ujumla. Hivyo basi serikali kama serikali tunaendelea kuweza kuwapa misaada ili kuweza kuwakwamua katika kipindi hichi kigumu. Niwape rai muendelee kutoka katika mazingira ambayo ni njia za maji. Tuendelee kutafuta viwanja sehemu ambazo ni zenye miinuko. Tunajua nature ya wilaya ya Kilombero, tunajua kabisa mafuriko yetu yanatoka kutoka mto Lumemo. Mto Lumemo baada ya kujaa huo unatapika maji yake. Baada ya kutapika maji ndio anakuja huku. Kwa hiyo hiyo inafahamika kabisa.